Naamini mtazamaji wa kipindi cha Meza ya UWAKA hakika umepata muda mzuri wa mapumziko, na sasa moja kwa moja twende tukahitimishe mazungumzo yetu na Mzee Mtangi, ambapo aliahidi kukarabati na kuboresha ujenzi wa kanisa hilo.
Lakini nataka niwahakikishie kwamba kazi hiyo itaanza mara moja kwa kuleta vifaa hapa, halafu fundi atakuja ataanza kazi ya ujenzi. Wakati ujenzi unaendelea, kanisa hili bado liendelee kutumika mpaka tutakapokuwa tumefikia hatua ya kupaua hilo kanisa. Hapo sasa ndio tutakuja kukaa wote kwa pamoja tukubaliane utaratibu wa kuvunja kanisa hili. Lakini wakati ujenzi unaendelea, endeleeni kuingia na kufanya ibada na sala zenu ndani ya kanisa lenu. Kazi itaendelea mpaka itakapokamilika. Na kwa kweli Wakristo waliitikia vizuri, na kazi baada ya mwezi mmoja tu nilianza kupeleka vifaa pale na fundi, kazi ikaanza ujenzi wa matofali na kutengeneza kanisa la kisasa, japokuwa halikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tulipokuwa tunakaribia sasa kazi ya kupaua, ndio tulifanya utaratibu huo kwamba siku hiyo ya Jumapili, jamani, tunakubaliana kesho Jumatatu tuje tuvunje wenyewe kanisa. Kwa hiyo tuweze kutoa tu uchafu ule, halafu hapa chini sasa tuweze kuweka simenti na kazi nyingine. Kwa hiyo tulipokubaliana hilo, hatua iliyofuatia ni kupaua na kutoa uchafu ule na kusafisha pale chini, na tukapajenga kuweka sakafu, hatimaye kanisa likawa limekamilika. Kitu cha ziada ambacho nilifanya ni kuhakikisha altare imejengwa vizuri, lakini na vile vile nikanunua viti vya kukalia, mabango kabisa ya kukalia pande zote mbili, upande mmoja kwa ajili ya wanaume na upande mwingine kwa ajili ya wanawake. Baada hapo nikafanya utaratibu wa kufanya kanisa lile libarikiwe. Kwa hiyo nikatafuta wahusika, nikaelekezwa kuna padri kutoka Manambaya pale mjini kwenda mbele kidogo katika parokia ambazo zote zilikuwa zinasimamiwa na parokia hiyo ya kanisa la Mbagala Zakhem kwa wakati huo.
Kuishia hapo, tumeweza kukutana na kuzungumza na Katekista John ambaye ni mwongoza ibada katika kanisa hilo, na alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza ninamshukuru sana Mungu, kwani kadri tulivyoanza hapo mwanzo lilikuwa ni kama kanisa linalojitafuta. Tulikuwa waumini wachache. Kwanza tulikuwa tunaenda Mipeko. Sasa kule Mipeko ikawa ni mbali, ni kijiji cha pili kutoka hapa. Sasa baadaye Wakristo waliokuwa ukanda huu wa hapa kwenye mashamba ya kina Mwinyi hapo tulikuwa wengi wengi, basi tukawa tunashindwa kwenda Mipeko na hatutambuliki kama wana kigango cha Mipeko, ni kama Wakristo tu tunayetafuta kanisa liko wapi. Basi tukawa tumetengeneza banda. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sadiki, alikuwa anaishi kwa Mzee Mtangi. Huyu ndio aliyesema kwa nini tusianze kusali sisi wenyewe hapa, Mungu yuko mahali popote. Tukaanza kusali kwenye mkorosho. Kwa kweli tuliendelea na kibanda cha makuti kwenye mkorosho. Wakristo wakati huo walikuwa hatufiki hata 15. Kwa hiyo Mzee Mtangi alipoona vile, akaona kwamba hao watu wanamtafuta Mungu. Aliuliza swali moja, kuna eneo mahali gani niwajengee kanisa? Na kwa kweli kipindi hicho hakukuwa na eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya kanisa, maeneo yote ya wenyewe. Kwa hiyo ikashindikana na kufuatilia serikali ya kijiji, serikali ya kijiji wakasema hakuna maeneo yaliyotengwa. Kwa hiyo Mzee Mtangi akauliza, nikijenga hapa inawezekana? Watu tukamwambia inawezekana, ikabidi ajenge pale pale shambani kwake. Kwa hiyo tukawa tunasali pale kuanzia mwaka 2001 ndio tukaanza kusali pale. 2000 tulianza 2000 tukiwa chini ya parokia ya Mkuranga. Baadaye parokia Vikindu ilivyoanza 2021, 2001 ndipo kigango chetu sasa kikahamishiwa Vikindu. Kwa hiyo tulisali pale kwa muda wote huo mpaka 2005 kama sikosei. Serikali ya kijiji kwa agizo la waziri, kipindi hicho alikuwa Sumaye ndo waziri, wakaagizwa wagawe maeneo ya huduma ya jamii ikiwemo kanisa, misikiti na nini. Na sisi tulikuwa kwenye huo mkutano wa kugawa haya maeneo, ndo tukagawiwa eneo hili tulikosimama hapa.
Wakati tunaendelea kusali kule, Wakristo wanatoka ng'ambo ya barabara upande wa pili huko, wengine tunaishi huku, tunatembea umbali kama kilomita 3 mpaka 5 ndipo tunafika kanisani. Kwa hiyo tuliendelea hivyo. Baada ya kupata hili eneo hapa, tukaona hapana, tusiendelee kuliacha hivi, linaweza likavamiwa. Tukaanza utaratibu wa kutengeneza banda la miti. Kwa kweli Wakristo walijitoa, tukajenga banda la miti hapa tulikosimama, ambalo lilidumu kwa miaka kadhaa pia. Baadaye lilianguka na mvua, manake lilichoka. Lilianguka na mvua, tukatoka tukawa tunatengeneza hema nje tunasali. Lakini baadaye tukaona hatuwezi kutengeneza hema, kile ibada tunabomoa, tukatengeneza banda hilo linaloonekana la bati. Mungu akatujalia hatujasali miaka miwili pale kwenye hilo banda. Ni mwaka huo huo tulikuwa tumeshaanza msingi, tukanyanyua ule msingi. Bahati nzuri Mungu akatuwezesha na wafadhili akawainua kwa msaada wa mapadri na misaada walioomba, tukafanikiwa kupaua kanisa hili kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea na hatua hizi zilizobaki za ujenzi ambazo bado ni nyingi, na kwa jinsi linavyoonekana hili kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutoka waumini 15 na sadaka ya shilingi 1000. Jumapili nyingine ilikuwa tunapata sadaka shilingi 300, 400, miaka 2003, 2004. Sadaka kubwa kubwa, labda siku ya sikukuu ilikuwa ni shilingi 7,000. Ndio sadaka kubwa. Lakini tunamshukuru Mungu, waumini wameongezeka, imani imeongezeka, watu wanabatizwa, na jinsi ilivyokuwa na sasa hivi namshukuru sana Mungu. Ujumbe kwanza kwa mzee Mtangi, mimi ninamshukuru huyu mzee, ni kama mbegu, ndio mbegu iliyoota mpaka kufikia hapa. Manake Wakristo kutoka kutafuta kanisa liko wapi mpaka yeye kuja kulianzisha, msingi ameuchimba yeye na kaujenga yeye. Kwa hiyo mpaka hapa hivi tunavyoonekana hapa Mwanambaya, shina letu ni Mtangi, niseme tu kwa wazi kwamba ndio chachu na ndio msingi mpaka leo tuko hapa. Manake ndio aliyeanzisha, pengine angetokea mwingine au pengine ingechelewa sana, lakini mzee Mtangi amekuwa msingi katika kanisa Katoliki Mwanambaya.
Hata hivyo, tulizungumza na katibu wa kigango cha Mwanambaya ambapo alikuwa na mengi ya kuzungumza ama kumzungumzia mzee Mtangi.
Kwa majina naitwa Selina Maimbali, ni katibu wa kigango hiki cha Mwanambaya na namshukuru Mungu ninaimba kwaya sauti ya pili. Mimi kwa upande wangu ninamshukuru Mungu sana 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 juu ya ndugu Baba Mtangi. Baba Mtangi ni kwa kweli ana moyo wa kujitoa, ana moyo wa upendo sana. Ukiangalia jinsi kulivyo huku, alafu akaachilia nyumba hii ili watu wamwabudu Mungu. Na tulikuwa natoka huko tunakuja kusali hapa, na ni kila Jumapili. Na inapotokea kuna usafi na ni lazima mje mfanye usafi, na mkishamaliza usafi mnatakiwa mrudi nyumbani, na kesho mnarudi tena kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo ninaona jinsi gani mwanadamu anatakiwa kumtafuta Mungu kwa ukaribu sana pasipo kuchoka. Lakini nataka nisii kwa wale ambao yamkini wanaona kama ni Mungu kawaida sana. Anaona kabisa kanisa pengine hata nauli hata shilingi 400 daladala hapandi, lakini bado anaona kumtafuta Mungu kwake, anaona kama bado anaendelea kuishi hapa duniani. Anaona kama duniani hapa ni kwake kwa milele. Lakini nataka niseme kwamba binadamu sisi tunapita. Tuna kila sababu ya kumtafuta Mungu kila siku. Sasa wewe ambaye nyumbani kwako unaona ni karibu na kanisa, alafu ukadharau kwenda kanisa, nampa pole sana. Sababu atafika wakati atalitafuta kanisa, alafu hatalipata. Ndani yangu nisipokwenda kanisani sina amani. Lazima nitafute kanisa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja, na ukifikiria huku tuliko mambo ya hela kidogo bado magumu, yalikuwa ni magumu, lazima utembee kwa miguu. Pikipiki ukiitafuta atakwambia nataka shilingi 3000. Sasa 3000 wewe unaitoa wapi? Na unataka pengine utoe matoleo kwa siku hiyo. Lazima utaacha, unakuja kwa mguu, unarudi kwa saa 8, unaenda nyumbani unafika saa 8, saa 9. Sio kwamba tumeliacha ile kanisa, hapana. Tuna mpango mzuri kabisa, na mara mwisho tulikuja tulikuwa tumeandaa, kuna vitu fulani vilikuwa vimeharibika, tumeviweka sawa. Yote kuliweka ili kanisa, na yule ambaye amejitolea aone kwamba bado sisi tuko pamoja naye na hatutaliacha na hatutapaacha hapa. Kwa sasa tuna mpango kwamba tunaona kuna watu kadhaa wameshahamia huku, tunataka tuendelee kuweka kama jumuiya hapa, kwamba watu wafanye jumuiya kila Jumamosi, wao wanakutana, sio majumbani kwao, wao wanakutana mahali hapa. Na tumekubaliana baada ya kujenga kule, sasa tuna sehemu nyingine tumepata, tukishamaliza ujenzi kule tunakuja kila Jumapili, tunajipangia kwa mwezi mara moja lazima tuje kusali huku.
Kwa hiyo tutakuja kusali huku hata kama kule kutakuwa kumeshaisha. Mungu ambariki kaka Baba Mtange, namsalimia. Mungu amlinde yeye na familia yake, aitunze familia yake na kila kifanyacho kibarikiwe mbele za Mungu. Amin.
Nao waasisi wa kanisa hilo la Kigango cha Mwanambaya walipata nafasi ya kutoa shukrani zao kwa mzee Mtangi.
Kwake na kwa kweli Mungu amjalie sana, ambariki sana yeye na familia yake. Na niseme tu kwamba atukumbuke baba. Atukumbuke baba Mzee Mtangi. Siku moja basi atakapopata ujumbe huu atutembelee japo siku moja, atukute watoto wake tupo. Na hii mbegu yote yote ambaye ameipanda yeye Mzee Mtangi mpaka kanisa linakuwa ndani ya kijiji cha Mwanambaya. Mungu ambariki sana. Huyu mzee yupo kwa kweli, Mzee Sakalaka tunaye. Kwa kweli ndio kwa sasa hivi ndio mwangalizi wa hii shamba na hii mali mpaka kanisa hili, yeye ndio mwangalizi mkuu katika eneo hili.
Mwisho tulizungumza na muumini wa kanisa hilo ambaye alikuwa na haya ya kumshukuru mzee Mtangi.
Naitwa Dennis Philbert Mhagama. Kwanza tunamshukuru kwa sababu ametusaidia, na tunamwomba kama Mungu anaendelea kumpa neema siku akitutembelea au kwa namna yoyote ile Mungu atakapomgusa. Bado tuna mahitaji mengi kama waumini, kama wana kanisa la Mwanambaya. Bado ujenzi unaendelea na mahitaji mengine pale Kigangoni. Ndio.
Ama kweli kutoa ni moyo na si utajiri, na kumtumikia Mungu hakika ni baraka tosha. Ndivyo tunavyoweza kukamilisha kipindi chetu cha Meza ya UWAKA. Tumesikia na kujifunza mengi kuhusiana na mzee wetu Mtangi. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Ulikuwa nami msimulizi wako Kevin Lipembe.